Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukolee sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa bana kuenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu kifo cha msanii Professor Jay, na ukweli ni kwamba maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana mpaka leo. Kumekuwa kuna maneno mengi sana watu wakizungumza kutaka kufahamu ya kwamba ni kweli Professor Jay amefariki au ni taarifa tu ambazo watu wameamua kuzizusha ili waweze kujipatia kipato, kwa sababu hivi sasa bana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na baadhi ya media ambazo zimekuwa zikitangaza mambo ambayo kama vile sio ya kweli, kuwazushia wasanii vifo ili waweze kupata viewers, ili waweze kujipatia kipato kupitia viewers ambao wamekuwa wakipata baada ya kuzushia vifo kwa baadhi ya wasanii. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba sio media tu, kwa maana kwamba hata wao wasanii wenyewe wamekuwa wakijizushia vifo ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, endapo kama wamekuwa wakiandaa nyimbo au labda kuna event yote ambayo wamekuwa wakiandaa ili iweze kutrend, lazima wajizushie kifo, kwa sababu hata kipindi fulani hivi tuliona mzee mzima Roma Mkatoliki ambaye ni nguli ya muziki ya miondoko ya hip hop hapa nchini Tanzania alizungumza kusema kwamba amefariki, sijui kwa maana kwamba watu sijui wamuomboleze huku Tanzania, kwa sababu mpaka hivi sasa yeye yuko huko Marekani. Na baadaye tukaja tukaona kwamba kumbe alikuwa akizindua albamu yake inajulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Dhahiri kwamba hawa wasanii pia wao wenyewe wamekuwa wakijizushia pia vifo ili waweze kutrend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya jana tuliona kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya mamlaka husika ambayo imekuwa ikisimamia masuala ya mitandao ya kijamii na kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakiwazushia watu vifo wanaombwa kutumia vizuri mitandao, kwa sababu kitendo cha kumzushia mtu kifo ni kosa kisheria. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata hizi taarifa ambazo wamekuwa wakizivujisha kwa mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha mzee mzima Professor Jay, ukweli ni kwamba wale wote ambao wamekuwa wakihusika kusambaza hizi taarifa, hatua kali za kisheria dhidi yao zitachukuliwa ili iwe fundisho kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisambaza taarifa ambazo sio za kweli kwa mitandao ya kijamii juu ya kuwazushia vifo wasanii. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hizi mamlaka bana, kabla hazijaanza na hizi media bana, ilibidi zianze na hao wasanii, kwa sababu wasanii bana wao wenyewe pia wamekuwa wakijizushia vifo kuhusiana na waweze kufa ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya, ikiwemo event pamoja na nyimbo ambazo wamekuwa wakiziandaa ili ziweze kutrend, kwa maana kwamba hivi sasa muziki umekuwa mgumu sana, kwa wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri kwamba hizi mamlaka ilibidi zianze na wasanii wenyewe kwanza, alafu baadaye ndo waje kwenye hizi media, kwa sababu hizi media bana zinapata taarifa kutoka kwa wasanii wenyewe ambapo wanapokuwa wakijizushia vifo. Kwa hiyo kwa hii taarifa ambayo ya mzee mzima Professor Jay kufa bana, ukweli ni kwamba Professor Jay bana hajafa, Professor Jay mzima. Na juzi kati hivi Professor Jay alizungumzia hili swala na kusema kwamba yeye bana ni mzima wa afya na wala haugui hata mafua. Kwa wale wote ambao amekuwa akimzushia kifo, amezungumza Professor Jay kusema kwamba atakufa kwa wakati wa Mungu, Mungu atakapotaka atakufa, lakini ukweli ni kwamba kwa hivi sasa bana afya yake imeshakaa poa. Na jana pia aliachia caption kupitia ukurasa wake Instagram, alizungumza Professor Jay kusema kwamba kwa sasa yuko imara kabisa na yuko tayari kwa ajili ya mapambano kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo dhahiri kwamba tukae kusubiri kuona kwamba Professor Jay ataachia hit song kama ilivyokuwa kawaida yake, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii nguli wa hip hop hapa nchini Tanzania ambao amekuwa akifanya poa kweli kweli. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa kile ambacho amekizungumza Professor Jay siku ya juzi, lakini pia kwa kile ambacho amepost Professor Jay siku ya jana, inadhihirisha kwamba afya yake imeshatengemaa na watu wote inabidi mpuuze uvumi ambao amekuwa ukiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha msanii Professor Jay. Yuko imara kweli kweli kama ilivyo kawaida yake, na ukweli ni kwamba hata ukiangalia baadhi ya picha ambazo nimekusogezea hapo bana, mzima Professor Jay aliamua kushare picha zake mpya ambazo amepiga baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekufa, na inaonekana kwamba Professor Jay bana afya yake imezidi kutengamana, hata ule mwili wake umeanza kurudi bana. Mzima Professor Jay yu mzima wala hajafa, na zipuuzwe hizo taarifa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Professor Jay bana amefariki. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia hata familia ya Professor Jay imeunga mkono hii kauli ya Professor Jay kusema kwamba hivi sasa bana Professor Jay yu mzima na afya yake imerudi katika hali ya kawaida. Wale wote ambao wamekuwa wakimzushia kifo Professor Jay huenda amekuwa akimtengeneza Professor Jay ili aweze kuwa imara zaidi ya hapa ambapo alipo, na anaendelea kumwombea Mungu Professor Jay ataendelea kuwa imara zaidi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Professor Jay yu mzima na afya yake imerudi katika hali yake ya kawaida, kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Professor Jay pamoja na timu yake bwana waliamua kutengeneza tu hili swala ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu wasanii bana imekuwa ni kawaida yao bana, ili waweze kurudi kwenye game lazima wajizushie vifo ili waweze kutrend. Kwa hiyo dhahiri kwamba hii taarifa amekuwa akikataa tu kusema kwamba sijui yeye hajafa kutokana na wale ambao wamekuwa wakimzushia, huenda ikawa labda yeye ndo aliwapanga wale watu ili waweze kumzushia hizo taarifa za kifo ili aweze kurudi kwenye game, kwa sababu ni muda mrefu sana Professor Jay alipotea, lakini pia ni muda mrefu Professor Jay alipotea kwenye game, kwa kwamba ule Ile taarifa ya kuzungumzia kwa mtandao wa kijamii ilisimama tokea ameachia ile albamu yake inayojulikana kwa jina la Nusu Mfu Nusu Kifo. Tokea hapo Professor Jay hakusikika tena mpaka siku ya juzi baada ya kusambaa kwa hizo taarifa kwamba Professor Jay amefariki na watu ndio wameanza kuwa na attention na mzee mzima Professor Jay, kwa dhahiri kwamba huenda Professor Jay bana na nyimbo hapa anataka kuiachia au labda kuna album nyingine ambayo ameiandaa anataka kuiachia mzee mzima Professor Jay, na ndio maana ameamua kutengeneza hizo taarifa kwamba amekufa ili aweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana na leo, juu ya hili ambalo amelizungumza bwana mkubwa Professor Jay mwenyewe na kusema kwamba yu mzima wa afya na tayari yuko tayari kwa ajili ya mapambano ya mziki wetu wa hapa Bongo. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kuunga mkono kusema kwamba bado alikuwa akitamani ile ladha ya mzee mzima Professor Jay, bado alikuwa akitamani ile michano ya mzee mzima Professor Jay, kwa dhahiri kwamba wamemshukuru Mungu kama Professor Jay afya yake imetengemaa na wapo tayari kusubiri na kupokea kila ambacho amekuwa akikiachia bwana mkubwa Professor Jay na kumsupport kuendelea kuwa poa kama vile alivyokuwa zamani. Na swala la kuumwa bwana limekuwa ni swala la kawaida sana kwa baadhi ya wasanii wetu hapa Tanzania. Mfano mzuri mzee mzima Ommy Dimpoz, naye pia aliumwa kweli kweli, lakini mpaka sasa Ommy Dimpoz yuko shwari, lakini pia amekuwa karibu na bwana mkubwa Diamond na amekuwa akiachia hit song na kusema kwamba soon as possible na nyimbo ambayo wataiachia na bwana mkubwa Diamond. Lakini pia Professor Jay naye tayari afya yake imeshakaa sawa, kwa hiyo shida kwamba hawa wasanii wetu bwana ni kuendelea kuombea Mungu ili aweze kutupa ladha zile ambazo alikuwa akitupa kipindi kile wakati afya yao iko salama. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki na familia ya Professor Jay, unaona kwamba ni kweli walimwandaa Professor Jay ili aweze kurudi kwenye game au ni taarifa tu ambazo mtu aliamua kuzizusha tu ili aweze kumfanya Professor Jay aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini hiki ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambapo trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.